Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro limewakamata watuhumiwa watatu wakiwa na vipande 12 vya meno ya tembo na ngozi tano za mnyama aina ya swala na watu wengine wawili kwa matumizi mabaya ya silaha za moto. Taarifa hiyo imeweza kutolewa Machi 16, 2026 na Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limewakamata watu watatu wakiwa na vipande 12 vya meno ya tembo, ngozi tano za mnyama aina ya swala na watu wengine wawili kwa matumizi mabaya ya silaha za moto. Tukio la awali limetokea Machi 14 mwaka huu huko katika kitongoji cha Mambo Msije Darajani, kijiji cha Mlandizi, kata ya Mangae, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro, ambapo mtu mmoja aitwaye Maneno Hatibu Kafunganyolo, huyu ana umri wa miaka 59, mkulima na mkazi wa Twange Magari, alikamatwa akiwa na vipande 8 vya meno ya tembo sawa na tembo wawili hao waliokuwa wameuawa. Lakini vile vile Machi 15 mwaka huu alasiri katika eneo la Kibaoni, kijiji cha Melera, wilaya ya Mvomero tena mkoa wa Morogoro, alikamatwa Abdulkarim Ibrahim Mashaka, miaka 56, mkulima na mkazi wa Kidodi Kilombero, akiwa na vipande vinne vya meno ya tembo sawa na tembo mmoja. Watuhumiwa wote hao ni wawindaji haramu, wamekamatwa wakiwa katika harakati za kutafuta soko la meno haya. Huyu mtuhumiwa Abdulkarim Ibrahim Mashaka nafikiri anajirudia rudia, hii ni mara nyingine tena anakamatwa na haya meno ya tembo. Kwa operation dhidi ya wawindaji haramu ilifanikisha pia kukamatwa kwa Anthony George Joseph mwenye umri wa miaka 36. Huyu ni mkulima na mkazi wa Mngazi, akiwa na ngozi tano mbichi na nyama kiasi cha mguu mmoja wa mnyama anayeitwa swala. Ngozi tano za swala na pamoja na mguu mmoja wa mnyama swala. Kwa hiyo amekamatwa Machi 15 mwaka huu jioni katika kijiji cha Mngazi, wilaya ya Morogoro. Chanzo cha matukio yote haya ni mwendelezo tu wa matukio mabaya ya wahalifu wa kuhujumu rasilimali za taifa. Katika mwendelezo wa operation dhidi ya uhalifu, Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limewakamata watuhumiwa wawili kwa matumizi mabaya ya silaha za moto aina ya pistol wanazomiliki kisheria lakini wanazitumia vibaya. Waliokamatwa ni Kishiwa Stanislaus Zumbi, huyu ana umri wa miaka 51, ni mkulima na mkazi wa Kihonda. Mtuhumiwa akiwa na silaha moja aina ya pistol aina ya Makarov yenye namba AK 0077 alifyatua risasi 4 akiwa katika umati mkubwa kwenye starehe, kitu ambacho sio halali na sio maelekezo, na hivyo akawa amezua taharuki pale. Tukio hilo limetokea Machi 2 mwaka huu usiku kwenye kilabu cha pombe eneo la Kihonda, manispaa ya Morogoro. Vile vile amekamatwa Ibrahim Ideva Yusuf, huyu ana umri wa miaka 45, ni mfanyabiashara na mkazi wa Tumbaku kwa tuhuma za kutishia kuua kwa silaha, tukio ambalo limetokea Machi 13, 2026 huko katika klabu cha pombe eneo la 88 manispaa ya Morogoro. Mtuhumiwa alitumia silaha hiyo kumtishia mhudumu kwenye paji la uso ili kuendelea kupewa huduma bila malipo. Mtuhumiwa alidhibitiwa na kunyang'anywa silaha hiyo aina ya pistol aina ya Browning yenye namba B 39 56 61 ikiwa na risasi 5 kabla haijasababisha madhara. Kwa hiyo hatua za kisheria zinaendelea kwa hatua zaidi dhidi ya hawa watuhumiwa, lakini kwa awali silaha zao zile zimechukuliwa na ziko chini ya upelelezi, kwa maana chini ya jeshi la polisi.